Sizikwi nayo.
Upo kwenye mahusiano na wanaume wanne.
Yes.
Dadangu, uko na miaka mingapi?
Sizikwi nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke, sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Ah, hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Yes, hello.
Hello.
Mambo vipi?
Poa.
Hii ni Radio Maisha ndani ya Sizikwi Nayo. Ndugu yangu, nimeona ujumbe wako unasema kwamba jambo lako ni gani dadi?
Ndani ya Sizikwi Nayo nilituma ujumbe.
Yes, ujumbe wako nimeuona, yes.
Ya, nilikuwa naelezea, nilikuwa najaribu kusema kuwa niko na ndugu yangu,
Ndugu yako ambao umezaliwa mama na baba mmoja.
si mama na baba mmoja, lakini tumelelewa na yeye. Babake na mamake walifariki, they passed away some years ago.
Sasa wazazi wako ndio wamemlea.
Sasa babangu ndiye akamchukua, alikuwa anakaa naye.
Sasa mnahusiana na yeye vipi? As in, are you related in any way?
Yeah, upande wa baba.
Okay, uhusiano wako na yeye ni gani?
Uhusiano wangu na yeye ni cousin yangu.
Yeah. Your first cousin.
Yeah, my cousin.
Oh, babake na babako ni brothers.
Yeah, exactly.
Alright, sawa sawa. Kati yako na yeye nani mkubwa?
Mimi ndio mkubwa wake.
Oh, wewe ndio mkubwa.
Yeah.
So kitu gani kimetokea?
So, mimi back in 2022 nilikuwa college after form 4.
Yeah. Yes.
Yeah, na nikapata msichana huko ambaye tulipendana na yeye.
Ehe.
So, in 2023 huyu mwanamke huyu msichana alikuwa nimekaa kaa na yeye, amekuja home, amejuana na wazazi, unaona?
Yeah. Sasa hapo bado mko college lakini mlikuwa mnachumbiana.
Yeah, nilikuwa college huko nyumbani tu, huko home Kakamega.
Na wewe ukafanya hima ukampeleka nyumbani ukamtambulisha.
Yeah, exactly.
Kwa hivyo ni msichana ambaye wewe ulikuwa umeridhia kwamba unataka kumwoa awe mke wako wa ndoa, sio?
Yeah, nilikuwa nishamridhia.
Alright. So kitu gani kikatokea dadi?
So ilipofika 2023 mimi nisema nilifaulu kujiunga na kikosi ya jeshi in 2023.
Yes, after college ukaingia KDF.
Yeah, hadi sikumaliza nini college.
Eh.
Yeah, ilikuwa tu kama Mungu alinisaidia nikaingia KDF.
Uko college lakini nafasi ikatokea ukajiunga na KDF, sio?
Yeah, exactly.
Hongera sana. So kitu
So in 20 after pass out hiyo 2024,
Yeah.
nili run from 2023 to 2024. After pass out 2024 nikarudi home, nikafanya juhudi, huyu msichana akakuja nyumbani akakuwa kama be my wife.
So ulifanya kama traditional wedding.
Yeah, nilienda hadi kwao, tulienda na baba yangu, some of my brothers huko nyumbani.
Yeah.
So tukakuwa like nikajua wazazi wake wakakuja kwetu pia wakajua wazazi wangu.
All right.
Yeah, so akakuja tukaanza kuishi na yeye sasa, unajua.
So ukachukua msichana rasmi akawa mke wako, sio?
Rasmi. Lakini sasa ile kitu sikuwa nimefanya ni mahari peke yake, sikuwa nimelipa.
Au kuwa umepeleka mahari?
Yeah, lakini wazazi hao wanajulikana.
Lakini wazazi wa pande zote mbili, wazazi wako, wazazi wake, walikuwa wameridhia kwamba sasa rasmi msichana ni mke wako. Kilichobaki tu ni kupeleka mahari.
Yeah, exactly hivyo.
All right. So kitu gani kimetokea ndugu yangu?
So the problem is, unajua mimi ilibidi nimerudi kazi. Now that nilikuwa nimepata kazi, sikufaulu kurudi college na nilikuwa sasa ile venye nilirudi kazi, this cousin of mine,
Yeah. Yeah.
hiyo wakati nakumbuka ndiye alikuwa amemaliza form 4.
Yeah.
Yeah, na mimi nilikuwa nishapata kazi. So wife ilibidi nimemwacha home mimi niende kazi juu unajua hiyo kazi yetu kidogo iko na siwezi enda na
Yeah, kazi ya KDF najua iko na majukumu mengi.
yeah, siwezi enda na bibi huko unless nifanye mipango tu.
Yeah.
Yeah, so in 2024 this year of course nimekuja nyumbani mwezi wa tatu.
This year 2025.
2025 sasa nimekuja nyumbani mwezi wa tatu.
Yeah.
Kidogo nikarudi kazi, then nimerudi off late. Sasa niko home venye tunaongea, siko kazi.
Yes.
Yeah, hii mwezi wa nane nimerudi home, lakini sasa venye nimekuja nyumbani I just found out like ni kama hawa wawili walikuwa na date juu bibi yangu ako kwa boma home nyumbani kabisa.
Yeah. Yeah.
Nimejenga nyumba yangu hapa, lakini kama juu kuna time nilikuwa kwa nyumba nimetulia, je, alikuwa ametoka nje kwenda kufanya, alafu alikuwa ameacha simu yake hapo, then nikaona message ikapop.
Yeah.
I don't know what came over me, nikachukua tu simu na ikaacha niangalie.
Ukaamua kuangalia message ambayo imekuja kwa simu ya mkeo.
Yani like sijui kama unanielewa, yuko tu like yani sijui
Yani you are somehow curious. I know the feeling, bro. You are somehow curious kwamba hii message hebu niangalie, sio?
yeah, kitu kama hiyo.
Ukawa unataka kukata kitunguu utokwe machozi wewe. Sasa ukaangalia ujumbe ukapata nini ndugu yangu?
So ukiangalia ujumbe nikapata amesave hii namba Shem, maanake huyu cousin yangu amemsave Shem, so unaona shemeji yani.
Kama shemegi yake tu.
So unajua shemeji yangu sasa yuko huko university. So nikapata message ameandika kuja home. Na actually nimekumiss sana, unaona?
Yeah.
Amemwandikia ujumbe hivyo. Sasa mimi nikawa curious hadi nikaendelea kusimu, nikafungua nikaanza kuangalia chats. They've been chatting, imagine, for a very long time.
Yeah.
Ni kama hadi washawahi kuwa na washawahi, naweza sema nini, washawahi soma katiba in short.
Ni kama wamewahi soma katiba.
That yani hivyo, yani in short.
So, kitu gani kinakushawishi kwamba mkeo amewahi soma katiba na your first cousin?
Inanifanya ni like nijue ama ni suspect.
Ni message gani exactly uliona ukashawishika kwamba hapa hawa watu ni kama wamesoma katiba?
Kuna wakati nilikuwa napitia pitia hizo chat, nilikuja nikaona message fulani hapa wamejaribu kwa nini, wife amemwambia, this cousin of mine amemwambia kuwa I'm pregnant.
Yeah. Mkeo anaambia your cousin kwamba kuna ujauzito.
Ana ujauzito na huo ujauzito ni kama ni wa my cousin. Na unajua mimi nimekuwa home mwezi wa tatu na nadhani sasa yuko kama 4 or 5 months pregnant.
Mkeo ni kama sasa hivi ako na ujauzito wa miezi 4. Wewe umekuwa nyumbani the last time ukiwa nyumbani kabla urudi sasa hivi wewe ulikuwa nyumbani mwezi wa 3.
So ni March. Ikielekea mwezi wa 4 hapo hivyo.
But sasa hivi tuko Oktoba tunaelekea Novemba, mkeo ako na mimba ya miezi 4. Na sasa ni mke wako umepata message mkeo ametext your cousin akimwambia kwamba ako na ball na hii ball inakaa kama ni yake.
Inakaa kama ni yake. Sasa hapo chini nikapata amemwambia na si ya bwanangu. Hiyo naye like hadi nika screenshot nikajitumia. Unaona hiyo kitu niko nayo kwa simu yangu.
Kuna message mpaka mkeo anaambia your cousin kwamba hii mimba niko nayo si ya mume wangu.
Si ya mume wangu.
Bro, umesema wewe ni KDF sio?
Yeah, exactly.
Wewe ni Kenya Navy, wewe ni Air Force ama wewe ni Army?
Mimi ni KDF. Army. Army. Yeah.
Jeshi la nchi kavu sio?
Yeah, exactly.
Sasa bro, wakati ulipata hizi messages zote, ume approach labda mkeo ukamuuliza if there is anything kati yake na your cousin?
Yeah. Yeah, nilimuuliza juu after nimetoka kwa messages nikaenda kwa gallery. Kuingia kwa gallery nikapata hadi wana mapicha.
Picha aina gani ndugu yangu?
Kuna zile picha walikuwa wamepiga wakiwa uchi, imagine.
Mke wako amepiga picha na your cousin wakiwa uchi.
So hiyo ndio kitu yeah, imagine. Then kuna some other photos zile sijui wakiwa wapi. Like hiyo kitu iliniconvince
Hii wakiwa uchi wamepiga wapi mwanangu? Bro, hebu tulia. Hii wakiwa uchi wamepiga wapi?
kwa nyumba yangu, like in my bedroom.
Mke wako na cousin yako wamepiga picha wakiwa uchi kwa nyumba yako.
Yeah,
Kwa kiti, kwa kitandani.
kitandani.
My goodness. So ukamuuliza mkeo akakwambia nini?
So venye alirudi, like kuna venye nili cool down, sikuwa na zile hasira mingi sana.
Discipline, discipline, discipline.
Nilijaribu kujicontrol.
Eh?
Yeah, nilijaribu kujicontrol. So nikamuuliza
Yeah.
like una date na huyu cousin wangu? Akaniambia hapana, like akakuwa ni kama ana resist.
Yeah.
So venye alikuwa ana resist hivyo, mimi nikamfungulia simu, nikajaribu kumwonyesha hizo chats na hizo picha zake na hizo picha zenye umepiga na yeye.
Yeah. Yeah.
So akakuwa like akakuwa speechless.
Hakuna kitu alikwambia?
Alikuwa speechless kabisa kabisa, like hakuna kitu, yani alikuwa like hakuwa na kitu ya kuniambia, sijui ama ni nini.
So when was that?
Imekuwa of late, like 2 weeks ago.
Na mpaka sasa hivi mke wako hajawahi tamka lolote kutoka baada ya kumwonyesha hizo picha?
Okay, baada ya kumuonyesha hizo, like baada ya kumuuliza hizo mambo, alikubali like akakuwa ananililia like forgive me nini sijui shetani, akakuwa ni kama anajitetea nimsamehe.
So in short, lakini alikubali kwamba kuna kitu kilikuwa kinaendelea baina yao. Sasa wewe umsamehe.
Alikubali juu kuna evidence hapo na hapo angepingana.
Yeah. Na mpaka picha za utupu.
Si unaona?
So bro, right now bado huyu mwanamke bado mko pamoja?
Huyu mwanamke aliondoka, nilimtoa by the way.
Ulimtoa?
Yeah, nilimtoa, mimi niko home.
Umeambia mkeo ulimtoa, kwa mfupi umefukuza mkeo.
Sorry?
Umemfukuza mkeo.
Yeah, nimemtoa ameenda kwao.
Wazazi wako wanajua labda sababu ya kumtoa mkeo?
Yeah, in fact my father is the one who advised me to send her away. Niliambia babangu.
So uliambia baba, baba akakwambia the best thing ni kwamba uachana na yeye.
Yeah, niachane naye like aende nyumbani kama ni kusort mambo hiyo like maybe kwe any other time.
Na wazazi wake alipoenda nyumbani, labda wazazi wake wakwe zako wamekupigia simu kujua sababu ni gani?
Juzi nimeongea na mamake akiniuliza hiyo story nikamwelezea vile kuko exactly.
Yeah. Yeah, ulimuelezea your mother-in-law exactly what happened.
Yeah, exactly what happened.
Na mother-in-law akasemaje?
Na sema like akasema kama kuna venye wanapanga warudi huku nyumbani sometime, na mimi nataka nirudi kazi. Sasa sijui hata watapanga lini.
So in short bro, mother-in-law anataka mrejeleane na mtoto wake.
So alikuwa ananiambia yeah, in short anataka hivyo.
Na wewe stand yako ni gani?
Mimi stand yangu sitaki like huu nyama alinifanyia ama sijui naweza sema ni mbe hiyo kitendo alinifanyia.
Na your cousin mumeonana na yeye?
My cousin in fact nilimuuliza, I called him and I asked him. Yeah, pia like alikubali, yaani uzuri wao wote walikubali.
Oh, kila mmoja alikubali.
Yeah, walikubali akaniambia.
Na and I hope kwamba bro, unajua forces iko na lot of discipline, eh? Na hope kwamba ulitumia nidhamu hiyo ya forces hujadhuru mtu yoyote hapo nyumbani.
Yeah. Kabisa kabisa,
Ni kweli hivyo?
kabisa, like sijadhuru mtu yoyote.
Hujadhuru mtu yoyote. I think that is that hapo ulitumia wisdom, eh? So ndani ya Sizikwi Nayo ndugu yangu, mwanzo pole ndugu yangu, umegongewa na your first cousin.
Yeah, exactly.
Pole sana bro, na I feel your pain man, but at least you are mature enough and you have wisdom. So ndani ya Sizikwi Nayo leo unauliza kwamba ukubali huyu mwanamke arudi vile wazazi wake wanataka ama yaishe, kila mmoja move on na maisha yake.
Yeah, hiyo ndio nataka nikubali arudi ama niachane naye kabisa.
But we nafsi yako inasema kwamba umtaki.
Mimi simtaki, though wazazi wake ni kama wana insist. Wananipigia simu, wanapigia hadi mamangu, wanapigia babangu. Unajua babangu hayuko nyumbani pia yeye. So wanampigia simu.
Anyway bro, endelea kutegea Sizikwi Nayo.
Yeah.
Unajua wewe ndio unajua ulikuwa unampenda huyu mwanamke kiasi gani, japo amekusaliti.
Yeah. Yeah.
Lakini endelea kutegea Sizikwi Nayo bila shaka. Mimi mwenyewe nitakupa ushauri wangu, lakini pia msikilizaji atakushauri, but by the end of the day bro, wewe ndio unajua unataka maisha yako ya baadaye yawe vipi, sio?
Okay.
And I wish you all the best bro. Endelea kuwa na nidhamu hiyo ambayo uko nayo.
Asante.
Na usidhuru mtu yeyote bro.
Sawa, si hivi kabisa kabisa.
All right.
Thank you.
Sizikwi Nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
Jamani, hamuogopi mpaka KDF jamani? My goodness. Hamuogopi hadi KDF, mwagongea KDF jamani. Hey, jamani ni. Bana ndugu yangu pole sana bro, pole sana. Yaani hata afisa wa KDF hamuogopi? Mnamgongea tu bila huruma mpaka mimba inapatikana. Hey. Hii maajabu sana hiyo. Fred Maishilo. Yes, hello.
Hello, Kumu.
Mambo vipi mami?
Poa sana, ni Ann kutoka Kamwetuni hapa.
Karibu sana Ann.
Ah, huyo ndugu yangu nataka nimshawishi aje.
Yes.
Ah, kuna watoto wazuri hapa nje wengi, hakuna haja asema ati huruma. Kile huyu mwanadada alifanya ni kibaya, imagine.
Wewe unajua mtu kabisa yuko around uko mbali, alafu nakuja kumgongea. Yaani kugongea umekuwa mambo ya town. Hapana, hiyo haiwezekani kabisa.
Na tena na cousin na first cousin.
Asikubali. Imagine, hapana, hiyo haiwezekani. Achane naye, kile baba yake alimwambia achane naye.
Yeah.
Then atapata tu msichana mwenye ametulia yule mzuri, wachana na huyo, wachana akae kwao, asimrudishe tena.
All right.
Huruma ni estate, ni an nimeenda.
Bana, mtoto wa kike anasema huruma inabaki kwa estate tu. Yaani KDF jamaa ameenda kupambana na magaidi, ameenda kupambana na Al-Shabaab. Kumbe nyumbani gaidi kubwa yuko nyumbani. Si yule gaidi ameenda kupambana naye huko. Ameacha gaidi nyumbani mazee. Jamaa mpaka watu wako na audacity mpaka wanapiga picha za utupu. Jamani. Unaiba mali ya mtu na bado unaweka mpaka na evidence. Hivi watu, lakini watu wanakuanga vipi lakini? Hii mali ya mtu kabisa, yani mpaka lakini bado unaweka mpaka na evidence, mnapiga picha za utupu mkiwa together na mke wa mtu. Somebody who is your immediate cousin. My goodness. Sylvia, mambo vipi?
Poa sana Okumu.
Sasa hapa wasemaje leo?
Sasa Okumu, acha nikuulize aje. Unajua hujauliza huyo jamaa anachanga huyo mke kwa muda gani?
Na umesikia vile amesema, alisema kwa mfano, umesikia anasema kwamba alikuwa nyumbani mwezi wa 3 na akarudi tena mwezi wa 10. That means kwamba kuna gap ya miezi 6.
Sasa unaona hiyo miezi 6 Okumu, huyo ni binadamu. Hiyo miezi ni mingi, usichukue msichana wenyewe umpeleke huko nyumbani, kwani unamwachia nani huko?
Mami, nikuulize Sylvia. Wewe unaweza vumilia kwa muda gani? Ule muda mwingi unaweza vumilia?
Unaona Okumu, kama sasa hivi pengine sina mume, unaona sasa hivi naeleweka, naweza kaa hata mwaka moja. Lakini kuna hiyo mimi niko na mke,
Uko na mume, yes.
Sasa kuna ile tofauti ya kuwa peke yako na kuwa na mume, unaona? Sasa nikikosa mume miezi 3 ni sawa, lakini mtu unaniweka miezi 6 8, unataka nifanye aje? Mimi binadamu jamani.
Kwa hivyo wewe unaunga mkono hatua aliyochukua huyu mwanamke kuchepuka na kazi the immediate cousin na akapata mpaka mimba. Kwa hivyo shida ni huyu mwanaume, si huyu mwanamke.
Shida ni mwanaume aende akae chini aambie mke wake, mi kweli kazi nafanya ni ngumu, ama napoteleanga huko, lakini kujanga unitembelee. Unaona, inaleta yani inaeleweka Okumu. Vitu zingine huyu jamaa ana makosa.
Do you know mtu anaweza kuja kutembelea kazini na huko alikotoka pia kuna mtu?
Hapo sasa najua itakuwa makosa sababu umemtumia transport alafu baada amechepuka. Lakini hapa miezi 6 Okumu, mi binadamu jamani, yeye aenda ajirekebishe, akiwa bibi mwingine ajirekebishe.
Kwa hivyo afanyeje kwa mfupi? Katika hii tayari imemwagika tuweze tukazoa. Afanyeje sasa?
Sasa hii aachane na huyu mwanadada sababu pengine anaweza chepuka tena, hata akimrudisha na amesha fall in love na huyu kazini yake itakuwa ni ngumu. Akitafuta mwanamke mwingine asiache mwanamke akae hivyo venye anaacha. Wanawake wako na akili tofauti.
Umesema mwili si kama chuma.
Mwili si kama chuma, tena si mbao yenye tutapiga randa jamani.
Halo, halo. Wanaume mmemsikia huyo dada lakini eh? Sema kwamba kuvumilia mambo ya mvumilivu la mbivu tuachie wahenga bana. Ali, inakuwaje?
Niko poa, niko poa sana. Habari ya studio?
Kwema kabisa ndugu yangu, nawakilisha sehemu gani?
Mimi niko Nandi County hapa.
All right.
Kaptumo.
Okay.
Kidogo ile kitu yenye sikuelewa. Unajua kuna tofauti ya ule girlfriend na mke. Yule kama ni mke wake ashafunga naye ndoa.
Yeah.
Akipatikana katika hali kama hiyo ni makosa. Lakini kama ni yule mtu hawajafunga ndoa pamoja naye.
Lakini Ali, nadhani kwamba basi umekuta katikati, kwa sababu jamaa anasema kile ambacho kilikuwa kimebaki afanye na ndiye amepata kazi ni ilikuwa ni alipe mahari, lakini wazazi wote wa pande zote mbili walikuwa wameridhia, wamejuana, ameenda kwao msichana, wazazi wa msichana wamekuja kwao, kwa hivyo alikuwa amekabidhiwa mke rasmi. Kile kilichokuwa kimebaki tu ni ajipange apeleke mahari.
Alafu sasa kwenda kazini mambo yakapatikana.
Na wakati ndiye amepata kazi, amemaliza mwaka moja, ako na kazi, anajipanga panga, kama ni kuchukua mkopo au aenda anunue nini na nini apeleke mahari. Mke ndio amebaki nyumbani na cousin wanafanya ubomozi.
Sasa kilioko,
yeah,
huyo mke ni ile wanawake wenye wanakuwa na joto mingi, hawawezi akavumilia hata wiki.
Kuna wengine wako na joto, eh? Joto jingi, eh?
Wanaitagwa hot pan.
Ehe.
Hata wiki hawezi akakaa, yani hata wiki moja hivi akikaa ameumia sana. Kwa hivyo huyo bana asiangalie nyuma, namna ishafanyika ishafanyika, mwachie ule kazini wake.
Bana eh. Bana Radio Maisha lo.
Halo, halo Okumu.
Mambo vipi ndugu yangu? Nani yuko kutoka wapi dadi?
Huyu ni mganda mmoja wa Radio Maisha. Saa hizi niko mahali inaitwa Mwachon.
Ehe.
Sasa mi nataka niambie huyu kaka tafadhali.
Oh yes.
Huyu kaka asijaribu kurudisha huyu mwanadada. Kwa sababu nini Okumu? Acha nikufafanulie.
Nakusikiza ndugu yangu.
Unajua mtu kwenda mpaka kufungua roho na mtu amejua wewe umeenda shida, umeenda kung'ang'ana ndio ubadilishe maisha ya kesho yake akae mzuri. Alafu baadaye unapata yeye ameshafungua barua, mwingine ameshasoma.
Bila shaka.
Kaka yangu si vyema. Hata akimrudisha na paka wameshatia tunda paka limepasuka hadi wamekula paka kuna mumea imeanguka chini imemea. Hiyo ni vigumu sana. Atafute tu mke ambao anajua mume wangu alienda tu kung'ang'ana maisha ya kesho, si raha mahali ameenda, na amchungie tu barua yake mwenyewe hadi akienda akirudi hata mwaka 5.
Yeah, mwenyewe atakuja kuisoma.
Akasome barua. Sasa huyo mwa jamaa asijaribu akarejeshe huyo mke, dada yangu, nimeshaenda.
All right. Okay, tunamalizia Radio Maisha leo.
Okumu.
Mambo vipi?
Devi kutoka Kaptumo, Nandi County.
Bana, mambo yamekuwa magumu sana. Yaani wa Kenya tuogopi hata KDF, tunamgongea KDF jamani.
Hiyo imekuwa ngumu, namwambia huyo jamaa wachana na huyo mke kabisa.
Asikubali kurudiana naye.
Atafute mwingine tu.
Alule, maliza kazi. Radio Maisha leo.
Hello, Radio Maisha.
Yes, Alule, wasemaje dadi?
Huyu ni Aruli Mbaye nikiwa Kisumu. Nikasema huyu jamaa asijaribu kurudisha huyo mwanamke sababu tayari ako na mimba ya kazi yake.
Yes.
Na sasa akimrudia na bado huyo mwanamke hawachakosana na huyo kazi yake.
Ehe.
Bado mapenzi itaendelea tu na mimba huyo atakuwa anachunguza mimba yangu imefikia wapi. Akizaa atamwambia tulete mtoto wangu. Sasa wachane na yeye.
Achane na yeye sio.
Achane na yeye sababu huyo tayari ako na mimba ya huyo kazi. Sasa atamrudisha namna gani?
Yeah.
Atamrudisha namna gani? Akiishi na yeye atakuwa anasema mimba ni ya nani? Kwa hivyo awachane na yeye, kama huyo ni kazi ni kumchukua amuoe, lakini huyo atafute tu mwingine amuoe.
All right. Wengi wanasema kwamba achana na yeye, lakini hata mimi kwa mtazamo wangu itakuwa vigumu sana. Unajua kuishi na mtu ambaye unajua ako na mimba na mimba yenyewe si yako, na unajua kabisa mimba, unajua mwenyewe ni nani, your immediate cousin. Kidogo hata mapenzi yataanza kupungua, na siku zote mimi sidhani kwamba ni kitu kizuri kuishi na mtu ambaye humpendi, na ndio safari imeanza, kwa sababu ukiangalia bado ilikuwa ni ndoa changa sana, hata mtoto wa kwanza wako amepata. Kwa hivyo bado ni ndoa changa, na kwa walio kwenye ndoa watakwambia milima na mabonde ipo kwenye ndoa, na kama wanaanza kwa kupanda mlima badala ya kuteremka kwenye bonde wanapoanza, itakuwa ni mtihani mkubwa sana. So our brother, wengi wanasema kwamba achana na yeye, na hata mimi ingekuwa ni mimi jamani, ningesema hapana. Si mwenyewe kakiri na kazi pia kakiri. Wakwe zangu nishawaambia kwamba jamani, mtoto wenu amechepuka na matokeo yake ndio hayo. Haya basi, ndugu yangu, kuna wanawake wengine huko nje wazuri tu, kwa hivyo labda haikuwa ni Mungu wako kwa umekupangia kwamba hawe mke wako wa ndoa. So you never know. Sometimes vitu vinafanyika kwa sababu unaweza kuwa unang'ang'ania, lakini pia labda Mungu alikuwa amepanga kwamba awe wa mtu mwingine asiwe wako. So vile imefanyika imefanyika, ndugu yangu, there's no need bana, wacha iwe ni kwa heri ya kuonana, ama vipi? In the meantime, tukimalizia, tunasema kwamba tunampa hongera kubwa kwa dada yetu Rosa Agutu kutoka kwa Standard Group PLC kwa kutunukiwa tuzo ya overall winner 2025 OFAB Media Awards. Bana, hongera sana Rosa Agutu, by the way. Anasema dedication yako katika kusimulia hadithi za ubunifu wa kilimo imeleta mabadiliko makubwa sana, na tunakupongeza na tunakusherekea tukizidi kusema kwamba hongera sana.
Kila safari ya nduthi ina hadithi.
Uendapi na hizo pesa wewe?